Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Polisi nchini Zimbabwe watawanya maandamano ya upinzani dhidi ya serikali kulalamikia ufisadi na usimamizi mbaya wa uchumi. Israel yamkubalia mmoja kati ya wabunge wawili wanawake wa Marekani kuingia nchini humo licha ya ushauri wa Rais Donald Trump akitaka wasiruhusiwe. Naam, ni kwa moyo mkunjufu na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Hujambo mtazamaji, mimi ni Kenneth Bwire. Polisi nchini Zimbabwe wametumia virungu na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji wanaopinga serikali katikati mwa Harare. Mamia ya waandamanaji walikusanyika katika bustani ya Muungano wa Afrika mjini Harare licha ya kuwepo amri ya polisi iliyofutilia mbali maandamano ya upinzani yaliyoungwa mkono na mahakama kuu. Polisi waliotawanya ama kutawanya mkusanyiko wa waandamanaji kwa kutumia gesi ya kutoa machozi na kuwatawanya hadi katika barabara zilizo karibu. Baadhi ya waandamanaji wamekamatwa na mwanamke mmoja kupigwa na maafisa hao. Maduka yamefungwa na shughuli kusitishwa mjini Harare kufuatia maandamano ya leo. Vyama vya upinzani vilikuwa vimepanga kile vimetaja kama mfululizo wa maandamano ya amani kumlazimisha Rais Emmerson Mnangagwa kuunda mamlaka ya mpito kushughulikia hali ya kudorora kwa uchumi na kuandaa uchaguzi ulio huru na haki. Chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe, Movement for Democratic Change MDC, kimetaja serikali ya Mnangagwa kuwa ya ubabe, huku polisi wakiziba njia zote za kuelekea katika ofisi kuu za chama hicho. Maandamano ya leo ni ya kwanza katika msururu wa harakati za maandamano ya kulalamikia kile wanadai kuwa ufisadi na usimamizi mbaya wa uchumi wa nchi vinavyofanywa na utawala wa Mnangagwa. Darzeni ya maafisa usalama wa China na magari ya jeshi wameshika doria karibu na uwanja mkubwa wa michezo karibu na daraja linalounganisha China bara na Hong Kong. Baadhi ya wachambuzi wanasema uwepo wa wanajeshi hao ni ishara ya ujumbe kutoka kwa Beijing kwamba ipo tayari kutumia nguvu kuvunja maandamano ya kudai mabadiliko ya demokrasia ya Hong Kong. Wakazi wa Hong Kong wamekuwa wakiandamana wakidai kunyimwa uhuru wa kufanya mambo yao na Hong Kong kuingiliwa na China bara katika masuala yake. Rais wa Marekani Donald Trump amesema makubaliano ya biashara kati ya Marekani na China huenda yakachelewa hadi pale hali ya utulivu itakapopatikana Hong Kong. Trump alipendekeza kuwa mpatanishi kati ya serikali ya China na waandamanaji kumaliza mgogoro wa Hong Kong. Watu wenye ushawishi kwenye mitandao na ya kijamii pamoja na mashirika ya habari nchini Uganda wamekosoa hatua ya tume ya mawasiliano nchini humo ya kutaka watu wanaofanya biashara kwenye mitandao kusajiliwa na serikali. Maafisa wanaosimamia mawasiliano Uganda wanasema kuna haja kubwa ya kufuatilia mambo yanayochapishwa na watu wenye ushawishi mkubwa katika jamii, hatua inayotaja kuwa jaribio la kudhibiti uhuru wa kujieleza na wa habari. Patrick Nduwimana anasoma ripoti ya mwandishi wetu Halima Athumani.
Bettina Tumuhaise anayejulikana kwenye mitandao kama mkulima anayejivunia huweka video zinazoonyesha ukulima wake kwenye YouTube, akitoa ushauri kuhusu kilimo bora na jinsi wakulima wanaweza kuimarisha mapato yao. Idadi ya watu wanaofuatilia na kutazama video anazoweka Tuhaise kwenye YouTube huenda ni ndogo sana katika nchi yenye idadi ya watu milioni 43, lakini kwa sababu anapata kiasi fulani cha pesa kutokana na video zake, mamlaka za mawasiliano nchini Uganda wanataka watu wanaochapisha mambo yao kwenye internet kama yeye kujisajili ili wanayoyachapisha yafuatiliwe na kudhibitiwa. Tumuhaise hata hivyo anasema ni heri atozwe ushuru kuliko kufuatiliwa.
If I'm posting and I'm getting 300 per post that I get, and I'm sure that you know this is what I'm getting, tell me, give me 1% and I'll give it to you.
Ninapata watu 300 kwa kila video ninayoweka. Niambie tu kwamba unataka nikupatie 1% ya mapato yangu kutoka kwenye video hiyo na nitakupatia, kuliko uje kama umejificha chini ya masharti ya kutaka nijisajili wakati unajua unachotaka.
But don't come hiding under registration when in actual sense you have your way. You have something else that you're trying to promote. You have something else that you're trying to promote.
Una nia nyingine unajaribu kuiendeleza.
Tume ya mawasiliano ya Uganda UCC inasema vitu vingi vinavyowekwa kwenye mitandao havidhibitiwi na inadai kwamba baadhi ya habari zinazowekwa kwenye mitandao zinaweza kuwachochea watu kufanya vurugu. Kulingana na msemaji wa UCC Ibrahim Bosa, Hatua ya kulazimisha watu wenye ushawishi katika jamii kusajili akaunti zao za mitandao itawafanya kuwa waangalifu na kile wanachochapisha.
These are people who are online radios, online television, online publishers. But we're also saying that we have equally people who will be using online platforms like blogs, like Facebook, still for commercial purposes, and they earn money from it, and they actually disseminate information to wide audiences.
Hawa ni watu wanaomiliki redio kwenye internet, televisheni, wachapishaji na kadhalika. Pia tuna watu wanaotumia blog, Facebook kufanya biashara na wanapata pesa. Habari wanazoweka kwenye mtandao zinawafikia watu wengi sana. Kama habari wanazoweka ni za muhimu, basi tunachosema ni kwamba lazima wasajiliwe.
The content there is of importance.
Lakini wamiliki wa blogu kama Rosel Kagumire wana mtazamo kwamba Uganda tayari na sheria zinazosimamia mawasiliano kwenye internet na kwamba masharti mapya ya usajili yanaleta wasiwasi.
We see these undertones are very political and very really rooted in the fact that Uganda is a very young country, and the person who's seeking to stay in power longer is older, and the population going to vote will be much younger for the first time, and they are on the internet and they are visibly anti the status quo.
Tunachukulia hatua hii kuwa ni ya kisiasa katika nchi ambayo idadi kubwa ya raia wake ni vijana wadogo sana na mtu anayetafuta kusalia madarakani ni mzee. Kwa mara ya kwanza, idadi kubwa ya watu wanaopiga kura katika uchaguzi mkuu ni vijana ambao wapo kwenye internet na wanaonekana kabisa kupinga utawala wa sasa.
And they are on the internet and they are visibly anti the status quo.
Mwaka uliopita Uganda ilianzisha kuwatoza ushuru watumiaji wa mitandao ya kijamii, hatua ambayo wachapishaji wa habari kwenye internet waliona kama inayolenga kuminya uhuru wa kujieleza. Mhariri wa habari katika shirika la habari la Nation, Charles Bichachi, anasema hatua ya kuwasajili wanaotumia mitandao inazua wasiwasi kuhusu uhuru wa vyombo vya habari, lakini ipo katika sheria.
UCC is testing out how much it can go in terms of holding the media.
UCC wanajaribu kufanya majaribio iwapo wanaweza kudhibiti vyombo vya habari, na nadhani kama vyombo vya habari tunastahili kupigana na hili kwa nguvu zote, lakini kwa kutumia sheria.
And I think as media, we need to be able to fight back within the law.
Japo maafisa wanaweza kufuatilia na kujua iwapo vyombo vya habari vya Uganda vimesajiliwa, haijulikani jinsi wataweza kufuatilia watu binafsi kama wamiliki wa blogu na mbinu gani zitatumika kuhakikisha kwamba wanaheshimu masharti hayo mapya. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Korea Kaskazini imetangaza hii leo kwamba inasitisha kabisa mazungumzo ya amani na jirani wake Korea Kusini baada ya kufyatua makombora mawili baharini. Katika taarifa, serikali ya Pyongyang inaeleza hasira zake kutokana na mazoezi ya kijeshi yanayofanywa kati ya Korea Kusini na Marekani. Uamuzi wa kuvunja mazungumzo ya amani yanatolewa siku moja tu baada ya Rais Moon Jae-in kuapa kwamba atafanya kila awezalo kusaidia muungano wa Korea mbili ifikapo mwaka 2045. Msemaji wa Pyongyang katika taarifa anasema hawadhani kuna kitu cha mazungumzo, akisema matamshi ya Moon ni ya madharau. Hata hivyo, msemaji huyo hajasema lolote kuhusu mazungumzo kati ya Pyongyang na Washington. Waasi wa Myanmar wameua takriban watu 15 na kuharibu sehemu ya daraja kwenye barabara kuu katika mji wa Naung Cho katika mashambulio yanayoashiria kuzorota kwa ugomvi wa kikabila unaendelea kwa miongo kadhaa kaskazini mwa nchi hiyo. Muungano wa Kaskazini NA unaounganisha pamoja makundi yenye silaha umedai kuwajibika na mashambulizi hayo ambayo yalilenga pia chuo cha kijeshi cha masomo ya kiteknolojia katika jimbo la Shan. Waasi wanasema mashambulio hayo ni kujibu mashambulio ya kijeshi katika eneo hilo hivi karibuni. Haya yakitokea, serikali ya Myanmar imetangaza hii leo kwamba iko tayari kuwarudisha nyumbani kutoka Bangladesh wakimbizi 3,000 wa Kirohingya waliokimbia kutoka jimbo la magharibi la Rakhine miaka miwili iliyopita. Meli ya mafuta ya Iran iliyozusha mvutano mpya kati ya Iran na nchi za magharibi inatarajiwa kuondoka hii leo kutoka Gibraltar, eneo linalotawaliwa na Uingereza, ingawa ombi la Marekani la kuzuia meli hiyo huenda ikachelewesha kuondoka kwa meli hiyo. Waziri kiongozi wa Gibraltar, Fabian Picardo, aliamua jana kuruhusu meli hiyo ya Grace 1 kuondoka baada ya kupata uhakikisho kwa maandishi kutoka Iran kwamba shehena ya mafuta ndani ya meli hiyo haitopelekwa Syria. Grace 1 ilikamatwa na jeshi la majini la Uingereza Julai 4 katika bahari ya Mediterranean kutokana na dhana kwamba inakiuka vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa kupeleka mafuta Syria. Msemaji wa serikali ya Iran hii leo ametoa taarifa akisema Grace 1 haikuwa na nia ya kupeleka mafuta Syria. Na mapigano makali yametokea katika jimbo la kaskazini magharibi ya Syria ya Idlib hii leo, wakati wanajeshi wa serikali walipokuwa wanasonga mbele katika juhudi za kuondoa waasi katika jimbo hilo.
Wakisaidiwa na wanajeshi wa Russia, wanajeshi wa Syria wameteka vijiji vitatu magharibi ya mji wa Khan Shaykhun. Mashambulio ya serikali yaliyoanza mwezi Aprili yameanza kupata nguvu mnamo siku za hivi karibuni, pale wanajeshi wakifanikiwa kusonga mbele kwa haraka na kukaribia mji huo wa Khan Shaykhun, ngome muhimu ya wapiganaji wa kundi la Hayat Tahrir Sham lenye uhusiano na Al-Qaida.
Habari nyingine za Duniani Leo zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Marais wa nchi za Jumuiya ya Uchumi ya SADC wameanza kuwasili mjini Dar es Salaam, Tanzania, tayari kwa mkutano mkuu wa mwaka utakaoanza kesho. Jumla ya wawakilishi wa nchi 16 za kusini mwa Afrika wanachama wa jumuiya zinatarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Mwandishi wetu Idi Uwesu yupo katika eneo la mkutano mjini Dar es Salaam, Tanzania. Idi, hebu kwanza tueleze nini kikubwa kinafanyika katika maandalizi ya mwisho mwisho ya mkutano huu?
Asante sana Kenneth kutoka hapo studio. Ni kwamba hapa nilipo nimesimama katika mbele kabisa ya ukumbi wa mikutano wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na maandalizi ya sasa ilikuwa ni kuandaa ukumbi ambapo kesho ndipo viongozi hawa 16 wakuu wa nchi wanachama wa SADC watakutana hapa kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali kuhusu jumuiya yao, na kwamba maandalizi yote ya kwa vifaa, masuala ya namna utakavyokaa, protokoli zote ndizo hasa ambazo zinaendelea hapa. Ukumbuke hizi ni maandalizi ya mwisho kwa sababu kwa sehemu kubwa yalikuwa yamekwisha fanyika kwa takriban mwezi mzima huu wote wa 8. Kenneth.
Bila shaka Idi, kutakuwa na masuala ya uchumi, biashara na uhusiano miongoni mwa nchi wanachama. Lakini je, kuna lolote kubwa ambalo linatazamiwa kujadili katika mkutano huo?
Kenneth, swala kubwa kama ilivyo kila mwaka, mkutano huu huwa unabeba ajenda mojawapo ambayo inakuwa ni kubwa katika kipindi cha mwaka huo. Mwaka uliopita ajenda ya maendeleo ya miundombinu katika nchi za jumuiya hii ndio ilikuwa ajenda kuu, lakini mwaka huu ambapo Tanzania inachukua uwenyekiti, ajenda kuu inaenda kuwa ni maendeleo ya viwanda, na hiyo ndio hasa inatazamiwa kubeba muktadha mzima wa kikao hichi cha kesho na kesho kutwa, ambapo wakuu hao wa nchi wataenda kujadili mustakabali wa maendeleo ya viwanda katika jumuiya nzima ya nchi za SADC. Na ikumbuke kwamba azimio hili la masuala ya viwanda lilianza toka mwaka 2015 kule Harare nchini Zimbabwe, ambapo wakuu hao waliazimia kujikita hasa katika maendeleo ya viwanda, lakini mwaka huu linaenda kuchukua maazimio makubwa kabisa, na kulikuwa na nguzo tatu ambazo walikuwa wamezitaka watu hawa kusimamia ili kuweza kufikia malengo yao, nayo ni maendeleo ya viwanda yenyewe, ushindani ndani ya nchi, lakini pia ushirikiano wa kikanda, kwa maana nchi hizi sasa ziwe na ushirikiano hata wa kibiashara, kununua bidhaa Tanzania zikauzwa Afrika Kusini ama zikauzwa Zambia, ili mradi kuweka uhai ama maendeleo makubwa ya viwanda katika nchi hizi za mjumuiko wa SADC. Lakini ajenda zingine ambazo zinatazamiwa kuchukua nafasi ni utekelezwaji wa mipango katika mwaka mmoja uliopita, na ile mipango mikuu hasa zile za masuala ya kiuchumi na biashara, lakini uanzishwaji ama kufunguliwa upya ama kuanzishwa kwa bunge kamili la SADC. Kama inavyojulikana ni kwamba sasa hizi linajulikana kama jukwaa la bunge la SADC, lakini wanataka kuwa na chombo kamili kama bunge ambalo litakuwa linajadili na kuendesha masuala mbalimbali kuhusu jumuiya hii. Lakini masuala mengine ambayo yanatarajiwa kujadiliwa hapa ni masuala ya ulinzi na usalama. Kama inavyoeleweka kwamba hili ni jambo muhimu ili jumuiya iweze kutekeleza mipango yake kikamilifu, lazima ndani ya nchi wanachama kuwe na hali ya usalama na masuala ya ulinzi ambayo yako sawa.
Naam. Shukrani sana Idi, ni mambo mapana na mambo ambayo yatajadiliwa yana matumaini ya kuleta ufanisi na maendeleo katika nchi wanachama. Nakushukuru Idi Uwesu, endelea kufuatilia, utatujuza zaidi. Mtazamaji, nafika mwisho mwa sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, narejea na sehemu ya pili.
Unatazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Karibu kwenye sehemu ya pili, niendelee kukupasha. Israeli imebadilisha msimamo kuwahusu wabunge wanawake wawili wa Marekani ambao waliwazuia kuingia nchini humo. Nchi hiyo sasa imemruhusu mmoja wa wabunge hao, Rashida Tlaib, na kuingia mipaka yake. Waziri wa mambo ya ndani wa Israel Aryeh Deri amesema Rashida ataruhusiwa kuingia Israeli kwa sababu za kibinadamu ili kumtembelea bibi yake mwenye umri wa miaka 90 anayeishi katika Ukingo wa Magharibi. Barua iliyoandikwa na ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Israeli inasema mbunge Rashida atalazimika kuheshimu vizuizi vyovyote atakavyowekewa na hataruhusiwa kueneza msimamo pingamizi wakati wa ziara yake.
אין מדינה שמכבדת את הקונגרס האמריקני יותר ממדינת ישראל.
Awali, Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa amekanusha madai ya kuishawishi Israeli kuwazuia Tlaib na Ilhan Omar kuingia Israel.
כדמוקרטיה תוססת, פתוחה, אנחנו מקבלים את כל המבקרים מכל המדינות.
Tlaib na Omar ni wakosoaji wakubwa wa namna Israeli inavyoichukulia Palestina.
ואנחנו עושים זאת גם בקבלת כל הרפובליקנים והדמוקרטים לאורך השנים האחרונות.
Rais Trump alisema Alhamisi kwamba haihimizi wala kuikataza Israeli kuwazuia wawakilishi hao wa chama cha Democratic Ilhan Omar na Rashida kuingia katika mipaka yake. Trump hakutaja mtu aliyezungumza naye katika serikali ya Israel. Akitumia ukurasa wake wa Twitter, Trump alionekana kutoa changamoto kwa Israel kabla ya maamuzi kuchukuliwa. Alisema itakuwa udhaifu mkubwa iwapo Israel itawaruhusu Omar na Tlaib kuingia nchini humo. Trump amedai kwamba Omar na mwenzake wanaichukia Israel na Wayahudi wote na kwamba hakuna kinachoweza kusemwa wala kufanyika kubadilisha fikra zao. Mahakama ya rufaa ya serikali kuu ya Marekani katika jimbo la California imeamua kwamba ni lazima utawala wa Rais Donald Trump kutoa chakula cha kutosha, maji na vitu vingine vya usafi kwa watoto wanaozuiliwa katika vizuizi vya uhamiaji. Jopo la majaji watatu katika mji wa San Francisco limeamua kwamba utawala wa Trump ulikiuka makubaliano ya mwaka 1997 yanayotaka serikali kutoa vifaa salama vya usafi. Mwezi Juni, wakili wa serikali alidai kwamba makubaliano hayo hayakueleza bayana iwapo watoto wanaozuiliwa kwa muda katika vituo vya uhamiaji wanastahili kupewa sabuni wala mswaki. Meli ya uokoaji iliyo na wahamiaji 134, wengi wao wakiwa Waafrika, imeendelea kuelea katika bahari ya Mediterania, pwani ya Italia, ikisubiri kupokelewa, huku mzozo kati ya wanasiasa wa Rome ukiendelea na kuizuia kuingia katika bandari ya Lampedusa. Waziri wa mambo ya ndani wa Italy Matteo Salvini ameamrisha maafisa wake kuizuia meli hiyo kuwashusha wahamiaji waliomo nchini Italia. Wahamiaji kwenye meli hiyo waliokolewa wakiwa safarini kutoka Libya siku 16 zilizopita, licha waziri mkuu Salvini kupinga hatua hiyo, na wanaendelea kuwa baharini hata baada ya nchi sita za Umoja wa Ulaya kukubali kuwapokea. Changamoto zinazowakumba wahamiaji hao zinaonyesha hali ya kukosekana ushirikiano katika serikali ya muungano ya Italy na jinsi swala la uhamiaji limeshika nafasi ya juu katika shinikizo la Salvini kuondoa chama chake cha mrengo wa kulia kutoka serikalini na kutaka uchaguzi mpya kufanyika akiwa na lengo la kurejea madarakani kama waziri mkuu. Wahamiaji watano waliokuwa na msongo mkubwa wa mawazo Alhamisi waliondolewa kutoka meli hiyo ya uokoaji ya Open Arms inayosimamiwa na shirika la kutoa msaada la Uhispania. Wahamiaji wengine watatu wanaohitaji msaada wa dharura wa matibabu vilevile walichukuliwa na meli hiyo. Miaka 5 iliyopita, mji wa Ferguson katika jimbo la Missouri hapa Marekani ulikuwa katika vichwa vya habari vya kimataifa baada ya afisa wa polisi mzungu kumpiga risasi na kumua kijana mweusi Michael Brown. Tukio hilo lilikuwa chanzo cha wimbi la machafuko mjini humo na maandamano katika baadhi ya majimbo mengine ya Marekani. Mwandishi wetu Masud Farval alitembelea Ferguson hivi karibuni kuangalia nini kimebadilika tangu machafuko yale. Mwamoyo Hamza anasoma ripoti kamili.
Kumbukumbu iliyojengwa kwa haraka ingalipo katika mtaa wa Canfield Drive ambapo Michael Brown alipigwa risasi na kufa. Baba yake Brown Senior, ambaye bado anaomboleza, anakuja hapa mara kwa mara.
Justice, justice, trying to get justice.
Lakini wakati baba yake Michael Brown anataka haki kwa kijana wake, wenyeji wa eneo hilo lenye umaskini mkubwa wanataka fursa za kazi na uwekezaji.
I've been at the table more.
Nimekuwa mezani mara nyingi zaidi inapokuja suala la maendeleo na ahadi za mabadiliko kwa mji huu kuliko ilivyokuwa katika miaka yote 30 ambayo nimekuwa hapa.
Miaka 5 iliyopita, Davis alishuhudia kutoka ofisini kwake machafuko yaliyolipuka, kwanza baada ya Brown kuuawa na baadaye baada ya baraza la mahakama kuamua kutomfungulia mashtaka afisa aliyehusika katika mauaji hayo. Siku hizi anaona dalili za matumaini. Kwenye eneo la duka la Quick Trip lililoteketea kwa moto, kuna ofisi mpya ya ajira kwa ajili ya wakazi wa eneo hilo. JC Dennis ambaye anaendesha kituo hicho anasema kimesaidia watu weusi zaidi ya 700 kupata ajira.
I've seen an area that's been like a desert with no resources, have resources and be able to come here instead of just panhandling and soliciting like they once did when it was a QuikTrip, like they once did when it was a QuikTrip.
Nimeona eneo ambalo lilikuwa kama jangwa bila ya fursa zozote na limeweza kubadilika. Watu wanaweza kuja hapa kutafuta fursa kuliko ilivyokuwa wakiombaomba mbele ya Quick Trip.
Jirani tu na hapo, wafanyakazi za ujenzi wako katika harakati za kumalizia jengo ambalo litakuwa na programu za watoto baada ya shule maarufu kama Boys and Girls Club. Lakini ukienda kaskazini kidogo katika mtaa wa West Florissant, dalili za umaskini wa mjini hapo zipo. Katika maduka ya vinyozi, saloon na makazi na maduka madogo madogo, wamiliki wanasema biashara haijarudi kama ilivyokuwa.
Right now, well, the past 4 or 5 years, business has been down more than at least 50%.
Hivi sasa miaka 4 iliyopita biashara imepungua kwa zaidi ya asilimia 50.
But before that,
Kabla ya hapo mistari ilikuwa imejaa sana.
it was always lines in here. Always. It was always busy.
Palikuwa na shughuli nyingi.
Na sio biashara tu ambazo zinapitia wakati mgumu katika mtaa huo, ni pamoja pia na huduma za mjini ambazo baada ya makubaliano ya serikali kuu kupunguza faini za makosa madogo madogo barabarani, mapato ya mji huo yamepungua. Juhudi zetu kuzungumza na mkuu wa polisi mpya wa Ferguson hazikufanikiwa.
Tuangazie sasa habari za spoti na Idi Ligongo. Idi.
Shukran kabisa Kenneth Bwire. Moja kwa moja tunaanza na pazia la ligi ya Uhispania, yani La Liga linafunguliwa leo rasmi kwa mchezo kati ya mabingwa wa ligi hiyo Barcelona na Atletico Bilbao. Katika mchezo wa leo mpaka sasa wanahabari bado wanaangazia zaidi timu ya Barcelona kwa kuwepo taarifa za baadhi ya wachezaji nguli wa timu hiyo kuwa na uwezekano wa kuondoka kumpisha mshambuliaji wa Brazil Neymar. Hata hivyo, usajili huo unaonekana kuwa ni kizungumkuti na kocha wa Barcelona Ernesto Valverde hakutaka kuzungumzia wakati akizungumzia mchezo wa leo. Nyota wa timu hiyo Lionel Messi hatokuwepo katika kikosi cha leo. Hii ni baada ya kocha Valverde kukiri kwamba si vyema kumchezesha kwa kuwa bado hajawa sawa kucheza. Barca imeshatumia euro milioni 200 katika usajili wa Frenkie de Jong, kiungo huyu, na mshambuliaji Antoine Griezmann kutoka timu ya Atletico Madrid. Wakati wa huo, ligi ya Ujerumani Bundesliga inaanza leo kwa kukutanisha mabingwa wa ligi hiyo Bayern Munich dhidi ya Hertha Berlin. Jicho lao katika mchezo wa leo linaelekezwa kwa timu ya Bayern kwa kuwa na mabadiliko katika kikosi chake tofauti na msimu uliopita. Inaelezwa kocha Niko Kovac wa klabu hiyo ambayo ni moja ya vigogo wa soka duniani itambidi afanye uamuzi mgumu katika kupanga kikosi chake. Wachezaji wote wako katika hali nzuri isipokuwa Javier Martinez anayeelezwa kukosa mchezo wa leo. Mchezaji mwingine atakayekosa mchezo wa leo ni Ivan Perisic ambaye amesajiliwa msimu huu. Atakosa kwa kuwa na kadi nyingi za madhambi katika msimu uliopita. Tukihamia sasa kwenye tennis ni kwamba mashindano ya tennis ya Cincinnati Masters yanaingia katika hatua ya robo fainali leo hii. Mchezaji nambari 1 kwa wanaume Novak Djokovic baada ya kuanza kwa kusuasua katika michezo ya awali katika mashindano hayo, leo anashuka kupambana na Lucas Pouille katika robo fainali ya pili leo usiku. Katika mchezo wa robo fainali ya kwanza, Andrei Rublev na Dani Medvedev kwa upande wa wanaume watapambana, na kwa upande wa wanawake katika mashindano hayo ya Cincinnati Masters, robo fainali ya kwanza itakutanisha kati ya Sofia Kenin ambaye atakabiliana na mkali wa tennis kwa sasa kwa kina mama Naomi Osaka, huku mkongwe Venus Williams akipambana na Madison Keys. Mashindano ya Cincinnati Masters yanafanyika hapa Marekani ambapo hukutanisha wakali wa tennis. Kwingineko ni kwamba mchezaji wa zamani wa ligi ya mpira wa kikapu ya hapa Marekani, yani NBA, amerudi nyumbani aongeze kuangazia namna mambo yanavyozidi kwenda katika michezo hiyo ya basketball nchini Sudan Kusini. Luol Deng ambaye alikuwa akikipiga katika timu ya Chicago Bulls na kustaafu kucheza mpira wa kikapu katika timu ya Milwaukee Timberwolves amerejea nchini humo kuhakikisha kwamba anawapa uzoefu waliopata. Deng yeye alifundishwa na mchezaji nguli kutoka nchini humo Manute Bol ambaye alifariki dunia mwaka wa 2010. Manute Bol amewahi kuchezea vile vile timu ya hapa Washington DC na amekuwa akifanya vizuri kwelikweli katika ligi ya kikapu ya hapa Marekani. Na kile ambacho kinaendelea katika michezo ni kwamba ligi ya Uingereza itaendelea hapo kesho, ambapo tulishuhudia michezo ya awali, matimu zile kongwe kabisa hasa kutoka katika jiji la Manchester zikiandikisha jumla ya magoli 9, timu ya Manchester City ikifanikiwa kuvuna karamu ya magoli 5-0 walipocheza na timu ya West Ham. Halikadhalika timu ya Manchester United ilivuna magoli mengi kwelikweli, 4-0 dhidi ya timu ya Chelsea. Macho mengi yapo bado kwenye timu hizo kuona kwamba wataendeleza wimbi hilo la ushindi au itakuwa vipi. Basi tukamilishe habari za michezo kwa siku ya leo, turejee kwako Kenneth Bwire.
Naam, shukran Idi. La Liga, Bundesliga, Ligi Kuu ya Uingereza, chaguo ni lako msikilizaji. Nakomea hapo kwa leo. Kwa niaba ya wote uliowasikia na wengi ambao hukuwasikia waliochangia kufanikisha matangazo ya leo, niruhusu nikutakie usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.